Leo nataka nielezee mambo matano yanayoweza kumtajirisha mtu kibiblia. Watu wengi sana wakiona watu ni matajiri wanatamani kuishi maisha yale ya kifahari, maisha mazuri, maisha ya kumiliki, lakini lazima ujue kwanza kuna watu wengine hawamiliki, wanamilikiwa. Kwa sababu hiyo, unapomwona mtu ni tajiri usimtamani. Kuna njia halali za kufanya za kimungu. Wengine wamepiga shortcut, leo hii wanatamani hata watoke huko, maana ni mateso. Wameshatoa kafara, wameua ndugu zao au wameua wake zao, watoto, kwa hiyo hawana furaha tena. Lakini kwa wewe nakufundisha njia hizi tano, ukizifuata utakuwa tajiri mkubwa sana. Mithali 10:22, Biblia inasema baraka ya Bwana hutajirisha, wala haichanganyi huzuni nayo. Kumbe kuna baraka za Mungu ambazo kwa hizo utafanya kitu chochote kile kinaweza kutajirisha. Kwani haujawahi kuona watu wanatumia nguvu sana kufanya kazi? Wengine ni bodaboda, wanakesha kabisa usiku wa manane, hawalali, lakini pesa wanapeleka kwa mabosi na maisha yao yako pale pale. Na kuna mtu mwingine anaamka asubuhi, anapika vitumbua, anauza tu vitumbua vya kawaida, lakini mtu huyu anasomesha watoto na amejenga nyumba. Kwa lugha hiyo lazima tuamini kwamba baraka za Bwana hutajirisha. Na mimi nataka kwenye kile kitu ambacho nakifanya hicho kikusaidia kutajirika. Na endapo ukiwa mvumilivu kunisikiliza mpaka mwisho, basi kuna kitu utakipokea na kitaanza kutengeneza roho ya utajiri ndani yako. Jambo la kwanza la kufanya, lazima ufanye kazi kwa bidii. Najua hii inafahamika kabisa, lakini ukisoma Biblia kwenye kitabu kile cha Mithali 10 sura ya 4, Biblia inasema mwenye mkono legevu huwa maskini, bali mwenye mkono wa bidii hutajirishwa. Unajua watu wa Mungu, chochote kile Mungu alichokupa ukikifanya kwa ulegevu hauwezi ukakutana na utajiri. Amini kabisa kwamba mafanikio ya mtu yanatokana na kazi yaitendayo. Mtu anayefanya kazi yoyote kwa bidii, hata kama inaonekana ni mbaya, na kitu usichokijua, kazi zote ambazo sio dhahazi ya juu sana huwa vina matokeo makubwa sana ya utajiri. Unaweza ukauza ice cream za 100 100, mtu akisikia ice cream 100 100, lakini endapo ukiziuza kwa bidii na ukauza nyingi zaidi, maana yake ndio utajiri wenyewe. Na lazima ukumbuke kwamba Mungu huwa anabariki kazi ya mikono yako. Mungu habariki kitu kingine chochote ambacho kitakutajirisha wewe zaidi ya kazi ya mikono yako. Kama hauna kazi ambayo unaifanya kwa mikono yako, ni ngumu sana kutajirika, labda kama utatoa kafara. Jambo la pili, lazima uwe na hekima. Kitabu kile cha Mithali sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 16, ukisoma utaona Biblia inasema heri mtu aonaye hekima, katika mkono wake wa kuume mna siku nyingi, na katika mkono wake wa kushoto mna utajiri na heshima. Kwa nini Biblia inasema hivi? Kwa sababu hekima inakusaidia wewe kuweza kuwa na matumizi mazuri, kuweza kuwa na maamuzi sahihi ambayo hayatakufanya wewe kuweza kuingia kwenye hasara. Hekima ndio inakusaidia. Ndio maana Sulemani hakuomba utajiri, Sulemani aliomba hekima, kwa sababu alijua ni kweli anaweza kuwa na utajiri, lakini kama hana hekima utajiri wake utapotea kwa haraka sana. Hekima ni kitu muhimu sana, kinakusaidia kujua kwamba kazi hii ninaifanya, mipaka yake ni ipi, biashara hii nimeianzisha, kipi kizuri cha kufanya kiendeleze kazi yangu na biashara yangu. Jambo la tatu ni uaminifu katika kutoa. Unajua watu wengi hawajui kutoa kuna matokeo makubwa sana ya kuleta utajiri kwako. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 6, Biblia inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kwenye Mithali ile 11:25 Biblia inasema mtu mkarimu atashibishwa, naye awamwagiliaye maji atamwagiliwa maji na yeye mwenyewe. Na ndio sehemu pekee ambayo Mungu amesema tumjaribu. Ndio maana Biblia inasema nijaribuni kwa kutoa muone kama sitawabariki. Yaani hakuna kitu kingine chochote utakifanya kimjaribu Mungu isipokuwa kutoa. Kwa ukitoa, Mungu anaanza kufanya, Mungu anaanza kukubariki, Mungu anaanza kukufanya kuwa tajiri. Watu wengi wanaotoa huwa ndani yao wana roho ya utajiri. Jambo la nne ni kutii na kusikiliza maagizo ya Mungu. Watu wengi sana leo hii wanapita kwenye hali ngumu sana kwa sababu wameshindwa kutii na kusikiliza maagizo ya Mungu. Mungu amekwambia kitu gani? Kitu gani unapaswa kufanya mbele za Mungu? Hicho kitu huwa kinaleta utajiri sana. Kumbukumbu la Torati 28 ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema ukisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, baraka hizi zote zitakuijilia na kukupata. Kwa kuna baraka za utajiri zitakuijilia wewe kwa sababu tu umetii maagizo ya Mungu.
Finally, jambo la tano kabisa ni kumcha Mungu. Unajua kumcha Mungu ndio chanzo cha utajiri, baraka zote za kimungu zinatokea kwako. Mithali 22 mstari wa 4, Biblia inasema, thawabu ya unyenyekevu na kumcha Bwana ni utajiri na heshima na uzima. Mtu anayemheshimu Mungu huongozwa katika maamuzi sahihi. Unajua wenzenu wanatajirika, wanamcha Mungu wao. Kwa hiyo vile wanavyomtumikia, wanavyomwabudu, wanavyomtolea sadaka, wanavyotii, ndivyo wanavyofanywa kutajirishwa. Lakini na sisi tuko na Mungu wetu. Lazima unapomtii Mungu, unamcha Mungu, unakuwa ni mchaji mbele za Bwana, lazima utajiri uwe kwako. Ndio maana ukisoma Biblia kwenye nchi ya Usi alikuwepo mcha Mungu, mchaji wa Mungu mmoja anaitwa Ayubu. Anza kuona utajiri aliokuwa nao. Alikuwa na ngamia, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na kondoo, alikuwa na watoto, yaani kila aina ya utajiri alikuwa nao. Kama unaniunga mkono kwa kuamini haya niyasemayo, nisaidie kuandika komenti yako hapo ili tuone namna gani Mungu anaweza akatutajirisha kupitia mambo haya. Mungu akubariki sana. Usikose kwenye mwendelezo wa somo ambalo linakuja, nitakuelezea aina za utajiri na vyanzo vyake. Mungu akubariki sana. Amen.